Ni nini ambacho huwa kinatokea baada ya siku 30 bila kula nyama yoyote? Katika mada leo tunaenda kuangazia nini kinatokea ndani ya siku 30 bila kula nyama ya aina yoyote. Tutaangazia faida na mabadiliko ya kimwili ambayo huwa yanatokea unapokuwa umekaa siku 30 bila kula nyama. Hiyo ni kusihi tu usikilize video hii mwanzo mpaka mwisho ili kusudi uweze kuona faida na mabadiliko haya ambayo ni ya ajabu sana unapokuwa umekaa siku 30 bila kula nyama. Naamini kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba hawezi kukaa siku 30 bila kula nyama, na asipokula nyama yeye anaona kama vile mwili unakuwa ni dhaifu, unadhoofika, na anaona kama vile ataweza kupata changamoto nyingi za kiafya. Sasa kupitia video hii utajifunza kitu ambacho nadhani huwezi kuambiwa na daktari yoyote. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma nutrition specialist. Karibu katika video hii tuangazie hii mada kabisa ambayo ni ya kushangaza, siku 30 bila nyama. Nini utapata na mabadiliko gani utayapata? Kitu cha kwanza ambacho kwa mtu akikaa siku 30 bila kula nyama ya aina yoyote ile ambacho ataweza kukipata na mabadiliko ambayo yatatokea, cha kwanza ni kushuka kwa mafuta ya rehemu kwenye damu yake na kuweza kulinda mishipa yake ya damu. Yaani ni kwamba kitendo cha kukata matumizi ya nyama ndani ya siku 30, nyama nyekundu na nyama nyeupe zote ndani ya siku 30, automatically cholesterol ya damu lazima itashuka, na hapo unakuwa umelinda usalama wa mishipa yako ya damu. Kwa tafasiri nyingine, hii itaambatana sambamba na ongezeko la uzalishaji wa gesi ya nitric oxide kwenye mishipa yako ya damu ambayo italinda mishipa yako vizuri kabisa. Kwa nini huwa cholesterol inashuka? Inashuka kwa sababu nyama ndio chanzo kikubwa sana cha cholesterol yenyewe. Nyama nyeupe na nyama nyekundu zote ndio chanzo ambacho kina supply cholesterol kwenye mwili wako. Lakini pia nyama zote hizi ndio ambazo zina malighafi ambazo zinasaidia kwenye kutengeneza cholesterol ndani ya mwili wako. Na nyama hizi zimekuwa zikionyeshwa kwenye tafiti mbalimbali kwamba zinaathiri uzalishaji wa gesi ya nitric oxide kwenye ukuta wa mishipa yako ya damu. Kwa hiyo kinapokuwa umekata ndani ya siku 30, lazima cholesterol ishuke na gesi ya nitric oxide lazima iongezeke kwenye kuzalishwa kwenye kuta za mishipa ya damu, na hivyo mishipa yako ya damu inakuwa iko salama. Cha pili ambacho huwa kinatokea ndani ya siku 30 bila kula nyama ni sambamba na kuboresha mfumo wa mmeng'enyo na bakteria walio kwenye utumbo wako. Kuna bakteria bora ambao wako kwenye utumbo. Mtu anayekula nyama kwa wingi sana, mara nyingi utumbo wako unatawaliwa na bakteria ambao ni wabaya sana. Na ndio maana wengi utashangaa issue za gesi, viungulia, mara nini, mara acid reflux. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinajitokeza katikati, ikiwa ni ishara kwamba hii ni ulaji mbaya sana. Na ukifuatia walio wengi wenye changamoto za mmeng'enyo ni walaji wazuri sana wa nyama. Watu hawa ni wale ambao watu kukaa siku mbili ama siku nzima hajaenda chooni kwake ni kawaida, maana yake issue ya constipation pia inakuwa ni kwao ni kawaida. Lakini tafiti zinatuonyesha wazi kwamba ulaji wa nyama kwa wingi sana zinaua bakteria wengi wazuri na kusababisha bakteria wabaya kuongezeka, na hata hivyo vinaathiri uchakataji wa vyakula vingine kabisa, kwani ulaji wa nyama hizo pia huwa zinasababisha ule mjongeo wa chakula kwenye tumbo kuwa mdogo sana. Yaani chakula kutoka kwenye pointi moja kwenye pointi nyingine ni kwamba huwa inachukua muda mrefu sana. Matokeo yake ni yapi? Kwamba vyakula manake huwa yani ile inaweza ikatokea room ya kuundergo fermentation. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Unapokuwa umekaa siku 30 bila kula, mmeng'enyo wako utaboreshwa katika mfumo wa mjongeo kwanza. Vyakula kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine vitaenda ndani ya muda sahihi, lakini pia itaboresha bakteria wazuri wa mmeng'enyo. Kwani kama hujatumia vyakula hivyo, automatically utajikuta kwamba unakula vyakula vingi asili ya mimea ambavyo ndio vinaenda kulisha bakteria wazuri kwenye utumbo wako, na hivyo kuhakikisha kwamba wewe una good gut microbiome, lakini pia mmeng'enyo wako unakuwa uko bora na tumbo inakuwa ni jepesi na kunakuwa hakuna msongamano tena wa vyakula kwenye utumbo wako. Hii ni faida namba 2. Faida namba 3 ambayo utaipata ndani ya siku 30 bila kula nyama ni kwamba huwa kuna ongezeko la uchomaji wa nishati ndani ya mwili wako, na hii kupelekea wewe kuweza kupungua uzito ambao umezidi. Ukiwafuatilia wengi wenye vitambi hawa, ukiwafuatilia hata wanasema kwamba wanakunywa si soda si bia, ni wanakunywa hizo bia, lakini ikiwa ni sambamba na ulaji wa nyama kwa wingi sana. Ni wapenzi wa kula nyama kwa wingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yale mafuta yanasababisha watu kuweza kuongezeka uzito. Wakati huo huo Vyakula vile hivi asili ya wanyama hizi, nyama hizi ni kwamba zinapunguza ule uunguzaji wa nishati ndani ya mwili wako, na kwa kuwa vimesheheni mafuta, mafuta unayokula ndo mafuta ambayo huwa unayavaa ama ndo ambayo huwa unatunza ndani ya mwili wako. Unapokuwa umeondoa vyakula hivi ndani ya siku 30 ukaweka vyakula vya mimea, ni huwa vinaongeza kasi ya kupunguza kwa nishati ndani ya mwili wako. Wakati huo huo vinakusaidia wewe kuweza kupungua uzito ambao umezidi. Na hii kutusaidia kutuelezea kwa nini bado watu wa vijijini wana uzito wa kawaida, vitambi ni vichache sana kulinganisha na watu wa mjini. Kwani vijijini wale wengi wanakula vyakula vingi ambavyo ni asili ya mimea, wakati mjini tunajitahidi kidogo kujichana vizuri na vyakula ambavyo ni asili ya wanyama, na hizi nyama kwa wingi sana tunatumia sana. Hii ilikuwa ni namba 3 ambayo ni badiliko ambalo huwa linatokea ndani ya siku 30 baada ya kuwa umekaa bila kutumia nyama. Namba 4 ni kuondoa sumu na kufanya uponyaji wa figo na ini. Nyama hizi tunazokula ni kwamba huwa unapokuwa umekula nyama kwa wingi sana, ni huwa unaongeza mzigo kwenye ini lako na kwenye figo zako. Ufahamu, nyama ni chanzo cha protini na protini huwa haitunzwi kwenye mwili wa binadamu. Unapokuwa umekula nyama, protini ile ikameng'enywa, tukapata zile amino acid zikiwa nyingi zaidi, ni kwamba tutachukua chache kwa ajili ya matumizi ya mwili, nyingi zinaenda kwenye ini, ambapo kwenye ini huwa zinabaki kwenye mfumo wa amonia. Amonia ni sumu ambayo ni kali sana, waliopita darasani wanaelewa vizuri amonia jinsi ilivyo. Kupunguza ule ukali ni huwa inabadilisha kwenda kwenye urea. Urea huwa inasafiri kwenda kwenye masuala ya figo ambayo inatakiwa ikachujwe. Unapokuwa na urea nyingi ni kwamba unazidi kuipatia changamoto figo, na ndio maana wengi wanaishia kupata magonjwa ya figo na kuishia kufanya dialysis kwa sababu ya ulaji wa hizi protini manyama mengi kupindukia. Hii ni changamoto. Kwa hiyo unapokuwa siku 30 hujala, ni kwanza unakuwa umeondoa sumu, lakini pia unakuwa umeleta uponyaji kwenye viungo hivi viwili, figo na ini lako, unakuwa umepatia aweni, umezipumzisha angalau kwenye kashikashi. Haya, namba 5 ambayo tunatakiwa kitarajie baada ya kukaa siku 30 bila kula nyama ni katika kuondoa inflammation. Inflammation huwa ni mioto ambayo inatokea sehemu mbalimbali za mwili wako wewe binadamu. Inflammation hizi huwa zinashambulia sana kwenye mishipa ya damu ambazo zinaweza kupelekea pressure kupanda, inaweza kupelekea magonjwa ya moyo, inasababisha masuala ya insulin resistance, inasababisha vitu vingi sana. Inflammation hii mioto ambayo inatokea, na chanzo chake kikubwa sana ni ulaji wa vitu, nyama hizi kupindukia, ndio ambayo huwa inapelekea. Kwa hiyo by the moment unapokuwa umekaa siku 30 bila kula, automatically unasaidia kwenye kuondoa ama kutibu changamoto ya inflammation kwenye mwili wako. Hii ni faida namba 5 na mabadiliko ambayo yanatoka ndani ya mwili wako. Namba 6 ni kuweza kusaidia siku 30 bila nyama inasaidia kuja kuzima gene ama vinasaba ambavyo vinapelekea saratani. Umekuwa ukisema kwa unasikia nakwambia kwamba saratani ama kansa inaweza mara nyingi huwa inahusiana na habari za vinasaba ama genes. Sasa chakula ambacho kina activate ama kinawasha zile genes, ukiangalia kwenye tafiti zote zina point kwenye ulaji wa nyama. Ndio maana hakuna mgonjwa mwenye kansa ambaye anakula nyama ambaye aliwahi kupona, hayupo. Wote wameishia kukumbwa na umauti. Lakini ukiweza kuondoa nyama ukabadilisha mbadala wa nyama kwa vitu kama jamii ya mikunde na mboga za majani, inasaidia kuja kuzima sasa zile genes za kansa, na zile seli za kansa zinakosa support, na hivyo kansa inashindwa kuendelea, na zile seli huwa zinakufa na mtu anapona kansa zake. Lakini ni bahati mbaya sasa kwamba wengi hawaelewi hii kitu. Mtu yuko busy na mionzi pasipo kutambua habari za ulaji. Ni muhimu sana pindi unapokuwa na changamoto za saratani. Na hata kama ulikuwa kwa mfano huna changamoto ya saratani, kitendo cha kukaa siku 30 bila kula nyama ni kwamba huwa inapunguza ile riski ya wewe ama hatari wewe kuweza kukumbwa na saratani, hasa hasa kama ulikuwa kwenye hatari ama ulikuwa unaelekea kupata changamoto ya hizi kansa. Kwa hiyo kinapokuwa umeacha kula ni huu unapunguza ule uhatari. Haya ni mambo kuu 6 ambayo nitakiwa uyatarajie baada ya kuwa umekaa siku 30 bila kutumia nyama ya aina yote. Ni faida, na kwa wagonjwa ni faida maradufu kabisa, kwani hii ni moja ya njia ya kuhakikisha kwamba unapona mapema na unakaa vizuri na unaendelea kulinda afya yako. Nadhani unaweza kuwa angalau umejifunza jambo hapa. Unaweza ukafanya jaribio na ndani ya siku 30, haigharimu chochote.
Na baada ya hapo kisha maliza siku 30, rudi tena kusudi uje comment kwenye video hii, nitaweza kureply. Na kama utakuwa na swali lolote, drop kwenye comment. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tuonane kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.